Basi jioni ya leo au alasiri ya leo twaingia katika mtiririko wa mafundisho mazito, mafundisho ambayo yatabadilisha maisha yako, mafundisho ambayo nimeona yakibadilisha wengi. Siku ya leo tunafuatiliza maneno ya Moabu. Tuliona wiki iliyopita jamii moja, Elimeleki na mkewe Naomi na watoto wawili wakaondoka katika nyumba ya mkate Bethlehemu ya Yuda, wakaelekea katika nchi ya Moabu. Na tukaona vizuri Moabu ni dunia. Yeremia 48 mstari wa 11. Katika ulimwengu, katika dunia, watu hutaka kukaa starehe, hakuna vizuizi, hakuna boundaries. Tukaona ya kwamba walipata pigo, wakakufa wanaume, baba Elimeleki, Malon na Kilion wakaenda, ijapokuwa alikuwa ameoa na wamekaa miaka 10 wakiwa tasa. Kumaanisha ukitoka katika Mungu, ukitoka katika wokovu, hakuna kuzaa tena, hakuna mafanikio tena, hakuna kuendelea tena. Mtu anakaa akiwa amekuwa tasa, kwa sababu hakuna kibali kutoka kwa Mungu. Unaanza bizina, hata unaenda kulima, unafanya kazi hii na nyingine, lakini iko utasa, kwa sababu ni wewe na maroho ingine katika hiyo bizina, katika hiyo kazi unafanya pasipo Mungu. Lakini wakati tunaleta Mungu tunapata kufanikiwa. Siku ya leo nataka tutafute kiina, msingi ambao ulitereza, msingi ambao ulikuwa na crack, ili hawa watu wakufe ovyo ovyo kama mainzi, kwa sababu si kawaida. Nataka tuone ni nini ilifanya hawa watu, ijapokuwa walikuwa katika nyumba ya Mungu Bethlehem ya Yuda, wakajitoa wakaenda katika dunia na wakafa, kwa sababu mambo yote yako katika Biblia. Kwa hivyo ujumbe wa siku ya leo ni bali wewe Bethlehemu Efrata uliye mdogo utakuwa mtawala. Bali wewe Bethlehemu Efrata uliye mdogo utakuwa mtawala. Katika lugha ambayo ni yetu sasa, bali wewe ambao umeokoka, wewe unautafuta uso wa Bwana na unaonekana kana kwamba hujafanikiwa, hujaendelea, bizina yako haijaendelea mzuri, magonjwa yamekulemea, ndoa iko na shida. Ijapokuwa haya mambo yote yanaonekana, Mungu ametabiri ya kwamba wewe utakuwa mtawala, utakuwa mkubwa, utakuwa mkubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tunataka tutafute kiini, yaani hii ni nini? Kuna watu wameketi katika madhabahu hii na nyota zao ziko juu sana, ni watu kubarikiwa, lakini kuna kitu kilifanyika, nyota ile ikatiwa giza, nyota ile ya mtu ikatekwa nyara. Yule mtu ijapokuwa amebarikiwa katika ufalme wa Mungu na uso wa Mungu, yeye anaonekana kuteseka na kukaa katika mateso. Lazima kuwe na kitu, lazima kuwe na kitu kimekuja mbele yake, lazima awe amefiziwa na kitu ambacho kimemzuia kuingia katika hatima yake, akaweze kujienjoy ile nyota yake, zile baraka zake. Na hivyo tunataka tutafute tuone nini iliuvizia Elimeleki na Naomi wakawa watu duni, ijapokuwa walikuwa watu wamepangiwa na Mungu kubarikiwa na kuinuliwa. Haleluya! Hii jambo ilitokana na wazazi. Tufuatane vizuri sana. Naomi na Elimeleki sio wao walikuwa wamekosea, lakini kulikuwa na mmoja au wawili katika jamii yao, katika familia yao, katika klani yao, nyuma miaka na miaka, generation na generation, ambao walikuwa wametenda mabaya, kukaachiliwa laana ambayo inawafuata.
Haleluya. Nataka tuone katika kitabu cha Mika 5 mstari wa 2. Nisome hapa ndiposa niingie katika kuchibua Biblia. Mika 5 mstari wa 4. Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atatokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Hapo ndipo tumetoa kichwa ya mafundisho yetu, na nimeelezea vizuri sana. Wewe ambao umeonekana kama mdogo sana katika mambo ya kuelimika, mambo ya business, mambo ya kuinuliwa, hata kiafya, kuna wengine wamelemewa na magonjwa, lakini kuna promise ya kwamba katika ndani yako kutatokea mmoja ambaye atakuwa mtawala, na ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukistahili kuinua sauti useme amen. Na ni wewe. Haleluya. Some katika kitabu cha nabii Isaia 48. Isaia ni 48. Nataka tuingie tuone mambo yalivyo namna gani. Isaia 48. 48. No, sorry, Genesis. Sorry for that. Genesis 48. Genesis ni Mwanzo. Mwanzo 48. Mwanzo 48. Rekebisha hapo, ni Mwanzo 48 mstari ni wa 7. Yasema, na mimi nilipokuja kutoka Padan, Raheli akanifia katika nchi ya Kanaani njiani, si mwendo mkubwa kabla ya kufika Efrathi. Nikamzika katika njia ya Efrathi, ndio Bethlehemu. Hoya katakayala bayatu kudoboi. Hebu sikia. Hapa ndipo mwanzo wa hii laana inaanzia. Yakobo, yani Jacob, akawa na mke anaitwa Raheli, Rachel. Na wakati wako safarini kutoka mahali walikuwa kwa mjombaye au ambaye anaitwa Labani, wanarudi kwao mahali ambapo huyu Yakobo alikuwa ametoroka, ikawa wameondoka bila kuarifu mkwewe, yani father in law, ya kwamba wameondoka. Na mmoja wa mke wake akachukua miungu ya baba yake. Taka umsikize vizuri sana. Miungu akachukua Raheli ya baba yake, na wakaenda safari ya siku 3. Yakobo na wake zake na watoto na wafanyikazi na mifugo na kila kitu ambacho alikuwa nacho, aenda kurudi nyumbani mahali alizaliwa. Na akiwa njiani baada ya siku 3, mzee Labani akagundua ya kwamba miungu yake haipo. Akagundua tena huyu Yakobo na mali yake na wake zake wameenda. Akawafuata mbio na akawapata. Hapo ndipo alisimama akasema, kwa nini uibe watoto wangu, yani my daughters, wachukue na wajukuu wangu na mifugo, na pia uongeze uniimbie miungu yangu. Sikize vizuri sana. Mzee Yakobo akamwambia, ingia katika hawa watu wangu, katika hema zote uzitafute, lakini kwa yule ambaye utampata nazo Asiishi. Oh, shalabakatika. Laana ikaingia kwa mtu kutoka kinywa cha mtu ambaye ako na authority, ako na mamlaka. Akanena hivyo bila kujua ya kwamba mke wake Raheli ndiye alikuwa ameiba miungu ya baba yake. Basi yule Labani akaitafuta, akaitafuta, akakosa. Wakati alifikia huyu Raheli, Raheli akapanda punda, akapanda juu, akakalia. Akasema, baba, naomba kwa heshima niache, kwa sababu niko katika wakati wa wanawake. Mzee akaondoka, lakini alikuwa amekalia hizo miungu, na Raheli alikuwa mjamzito, lakini baba hakujua. Mzee akaongea na Yakobo na wakafanya covenant, wakachinja, wakakula pamoja, wakaweka maagano ya kwamba sitakusumbua wewe mkwe wangu, hawa watoto ni wangu, wajukuu ni wangu, sitakusumbua. Naye huyu naye Yakobo akasema nitakuheshimu na hatutasumbuana. Wakaweka covenant, akaachilia mzee baada ya siku kadhaa ya kusherehekea. Lakini neno lile lilinenwa na mzee Yakobo likasimama. Siku ikafika ya huyu mama kupata mtoto. Neno lile ambalo lilisemwa likasimama mbele yake, likawa kizuizi. Kuna watu, kuna neno linasimama mbele yao, hawalijui, hawatasikia, lakini katika maisha ya jamii yao, generation zao, kuna maneno iliyonenwa na waliokufa limesimama mbele zao, limewafizia. Na wakati ule ule wanaenda kubarikiwa, wakati ule ule wanaenda kubarikiwa, neno lile linainuka, linaanza kufanya kazi. Tizama, tizama mpendwa, wakati ule ule Labani anaenda kufika hatima yake, anaenda kufika destiny yake. Hii kitu ikainuka, ikaweza kuua mke wake. Alikufa akipata mtoto. Hebu turudi tena nyuma. Elimeleki na mkewe Naomi, wakati wamekaa na watoto wao, vijana wameoa vizuri na wamekaa starehe, wakati ule ule tu karibu kufika hatima yao, their destiny, kichwa cha mauti kinainuka na jamii inakuwa na shida. Oh Jesus, shalabarabagasa. Hii inakuonyesha nini? Inatuonyesha hivi, kuna watu ndoto zao, ni vizuri uandike hivyo. Kuna watu ndoto zao, maono yao, ifikapo tu kuvunwa inaavya au inakuwa aborted, inakufa. Njiani, akiwa njiani kuelekea kupata kubarikiwa, maono inavunjika. Ni wangapi wamepoozwa na wanaume waoleke? Siku zile tu zikikaribia, anaambiwa regret, sikutaki. Ni wangapi wameambiwa na watu wao, nitakupatia hiki na kile, mdomo umesema, lakini wakati ule tu wa kupatiwa hiyo vitu imeponyoka. Jambo la pili, tulikuwa na neno hili, ewe Efrati, Bethlehemu Efrati, utakuwa mdogo katika jamii yenu, utakuwa mdogo. Kumaanisha hii imekurudisha chini, ijapokuwa umesoma sana, ijapokuwa uko na kila kitu, ijapokuwa uko na akili nzuri za kusimama kama kiongozi, mtu ambaye angeongoza watu, mtu ambaye angefanya kazi, bizina zake ziinuke, asaidie jamii yake, mtu ambaye masomo yake ingeinua wazazi na kaka zake na dada zake na pia kijiji na nchi. Kwa sababu kuna neno lilitamkwa, ameambiwa utakuwa mdogo, utakuwa duni, na kila kitu itakuwa kidogo kidogo, little business, kila kitu.
Ukiokoka utakuwa mchache katika wokovu yako, haitakusaidia. Si unajua kuna watu wokovu wao hawasaidii, hata hawezi kemea pepo ya homa, hawezi kemea akisikia tu vitu vinapita kwa mabati, mapepo mapepo, hawezi kemea. Ni mtu kila wakati ni mdogo. Laana hizi Mungu atusaidie tuzielewe, kwa sababu siku ya leo najua tutapata kuzipigana nazo. Pia katika Mwanzo 31, andika haya maandiko ili uende ukafuatilizie. 31, Mwanzo 31. Oh Jesus, shalabaka na masadaka yake. 31 mstari wa 32, 32. Asema hivi: awaye yote atakayemuona kuwa nayo miungu yako, yeye asiishi. Mbele ya ndugu zetu ukaitambue kilicho chako kwangu, ukakichukue. Maana Yakobo hakujua ya kwamba Raheli ameimba miungu ya baba yake. Hii nataka kunena nisaidie mtu. Mahali umezaliwa kuna tabia zilikuweko za baba au za mama, na kusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukioleka achana na hizo tabia, achana na miungu ya kwenu, achana na miungu ya baba yako, achana na miungu ya mama yako. Mahali umeingia kuoleka, jitambulishe na Mungu wa Israeli, Mungu wa waliye hai. Tafuta uso wa Bwana akurekebishie mzee mume wako ikiwa ako na shida, akurekebishie watoto ikiwa ako na shida. Maradhi ikiinuka, usikaende kutafuta miungu ya baba yako, usikaende kutafuta miungu ya mama yako, kwa sababu itaingiza kifo katika jamii yako. Bwana Mungu na atusaidie. Haleluya. Hii ni jambo la maana sana mpendwa. Tuingie katika maandiko mengine nipate kuhubiri. Chuo cha Nabii Isaia, chuo cha Nabii Isaia 29. Isaia, chuo cha Nabii Isaia 29 na mstari ni wa 4. Chuo cha Nabii Isaia 29 mstari ni wa 4. Nawe utashushwa, nawe utanena toka chini ya nchi, na maneno yako yatakuwa chini toka mavumbini, na sauti yako itakuwa kama sauti ya mtu mwenye pepo ikiitoka katika nchi, na matamko yako yatanong'ona toka mavumbini. Oi, kashakatamayata. Mungu atusaidie isiwe hivyo. Hii ndio laana sasa. Laana ambayo imeua Elimeleki, ikaua watoto wake Maloni na Kilioni, ikaua mtoto wa mzaliwa wa kwanza wa Raheli. Ikaua Raheli mwenyewe, sio mtoto. Ilikuwa inatoka katika mchanga, ilikuwa inatoka mavumbini. Hii sauti hakuna mtu angeelewa, kwa sababu ni kama pepo inanong'ona kutoka chini. Oh, bakasataka na mayata. Inua mkono wako, sema Baba, kwa sauti, sema Baba, kanisaidie nitambue sauti za laana ambazo zinatoka katika mchanga wa kwetu, nikajue jinsi ya kuzing'oa, jinsi ya kukabiliana nazo, zisije tena kuashiria laana ya kifo. Ewe Mungu, kanisaidie katika jina la Yesu. Nisikie. Sauti hizi zinatoka katika mavumbini, ni sauti za kudunisha mtu. Ikiwa mchanga wa mtu umelaaniwa, mchanga ndipo tunapata kupanda mahindi na vyakula vyote ni mchanga. Mchanga ndio tunalisha ng'ombe inatoa maziwa. Mchanga ndio tunajenga nyumba ya kulala au kuishi. Mchanga ndio tunaweka maploti.
Mchanga ni kila kitu. Ni kwa vile tu hatuwezi chukua kijiko tukule mchanga, lakini mchanga uko na rutuba, uko na mali asili, uko na oili, uko na gasi, uko na dhahabu, uko na fedha. Mchanga uko na kila kitu. Kwa hivyo ikiwa mchanga wa mtu umelaaniwa, ikiwa your resources are cursed, yule mtu atakuwa chini kila wakati, atakuwa akinong'ona, akiteta tu akiwa chini, kwa sababu watu wengine wamebarikiwa, watampita barabarani, gari itaachilia vumbi. Atakuwa katika boma, waliozaliwa nyuma yake wako na baraka, wamebarikiwa, walisoma, yeye hakusoma, hana kitu. Atakuwa mtu chini kila wakati, sauti zake zitakuwa chini. Lakini wakati umefika, Mungu wetu atusaidie, atubariki, tukaondoka katika hizo laana. Kumbuka mstari wa kwanza tulisoma Mika 5 mstari wa 2 ulisema nini? Ijapokuwa Bethlehemu Efrata utakuwa mdogo, unaonekana kila wakati wewe ni mchache, ni mdogo, lakini katika kutoka kwako mtu wako wa kwenu, mtu wako atatoka ndani yako mmoja atakuwa mtawala. Inua mkono, sema ni mimi, ni mimi nitakuwa mtawala. Nitatawala mapepo, nitachucha mapepo ya magonjwa, nitachucha mapepo ya kisirani, magonjwa ya diabetes nitachucha, magonjwa ya BP nitachucha, laana za ufukara nitachucha. Nitakuwa mtu kubarikiwa, watoto wangu watabarikiwa, watasoma, wataoleka, watainuka, watapata mabizna. Sema ni mimi, sitakaa chini katika mavumbi, sitakaa chini katika mavumbi. Navunja minyororo yote ambayo imenifunga katika mavumbini. Sauti zozote za waliokufa hazitanifunga, kwa sababu Yesu alisulubishwa akanena yote yamekwisha, yote yamekwisha. Laana za mababu na mababu, laana za manyanya na manyanya, laana zote zimekwisha. Damu ya Yesu ikanizungumzie mema. Ni damu inazungumza mema, ina damu inazungumza mema. Wewe umeponywa, wewe umebarikiwa, wewe umeinuliwa, mikono yako itafanya kazi na utabarikiwa. Mahali popote utembeapo, ukanyage na miguu yako, utapokea, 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 utapokea. You will possess, you will possess that place. Kwa sababu gani? Wewe ndani yako Mungu amenena, na Mungu amenena, ameachilia amri ya kwamba utastahili, wewe utabarikiwa, wewe utapanuliwa katika jina la Yesu. Wapendwa, tusiogope. Hii laana ni nzito. Hata ukiondoka uende India, hata ukiondoka uende India kwa matibabu, hii laana utaivunja kwa kwenda India. Muhindi hata kutibu, hata uende South Africa hata kuponya, kwa sababu iko katika mchanga, na mchanga upo katika dunia yote. Lazima tupate, tupanuke, tuone ufunuo. Ilinenewa mchanga, na mchanga unapanuka katika dunia yote. Itakufuata Amerikani, lakini ukijua siri ya kuivunja vile nimekufundisha, utafaulu. Haleluya! Lazima turudi nyumbani. Ukiriketeria rabashika na Masai. Lazima turudi nyumbani. Kimawazo uangalie vile watu wenu wameendelea. Ni nini inawakwaza? Ni nini inawafunga? Na hapo ndipo tutaanza. Kwa sababu ukiwa hujui ni nini unapigana nayo, haitakusaidia. Haleluya. Lakini ukijua utapata nguvu. Ukijua ni nini inakusumbua, utaipiga, utaipinga. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia wokovu lazima umaanishe, ufuatilizie, ulishwe neno na mchungaji. Ukilishwa neno ni kama mtoto mdogo. Mama ndiye anafundisha mtoto, anamfundisha kupitia nyonyoo. Kutoka hapo mtoto anajua kuchukua kijiko, anajua hata kujisafisha, anajua kujipeleka pupu, kila kitu anajifanyia sasa, kwa sababu mama amemtengeneza vizuri. Nasi wakati tumeokoka, tumezaliwa. Poza hata Nikodemo akauliza Yesu, itawezekanaje mimi mtu mzima Nikarudi ndani ya tumbo ya mama yangu nizaliwe tena. Na hivyo ndivyo ilivyo. Tusipozaliwa tena itakuwa shida, kwa sababu dunia iliyotumeza ya mababu na mababu itaendelea kufanya kazi. Lakini tuko na uwezo leo, kwa sababu Yesu Kristo alikuja na akavunja mambo yote na akasema yote yamekwisha, yamekwisha. Lakini lazima ujue njia ya kutumia neno hili ili yaliyokwisha yakwishe, ya kale yaondoke, mapya yaje. Lazima uelewe jinsi ya kutumia Biblia hii. Na leo nataka niseme hivi. Najua uko na maswali unauliza kwa sababu wewe ni binadamu kama mimi. Hizi maroho zinafanya mtu awe kidogo katika kila maeneo, katika maeneo ya familia. Unaona ndoa, mtu anakuwa kichache kila wakati, kwako ndio iko na shida, mke anatoroka, vita ni kisirani, magonjwa ndio hiyo imekithiri katika jamii, chache katika afya, huna afya nzuri, katika hali ya fedha kumekuwa na kisirani, ufanikiwi, fedha hamna, watu wako na wewe hamna mwelekeo, kuna kuchanganyikiwa, no direction, kuna confusion, unafuatwa na roho za madeni ambazo hazimaliziki na kusubaishwa, stagnancy, na kurudishwa nyuma. Ukiendelea hatua 10 katika maendeleo ya business au umebarikiwa, umeajiriwa, unasubaishwa na unarudishwa nyuma, unakaa katika mavumbini kama vile tumesoma. Ndoa zinaanguka, kunakuwa na madivorce, kuna taraka, kunakuwa na kuseparate. Ni nini hii inaendelea? Laana hili neno inaleta kitu inasema kukushawishi uwe katika hali ya uchache, katika hali ya kukosa, uwe katika hali ya upweke. Na hii tutaiondoa namna gani, mpendwa? Suluhu ni hii. Nimesema uende nyumbani uelewe shida za kwenu ni nini. Ukishaelewa Biblia hii, Yesu atatatua hiyo maneno. Atatatua namna gani? Ukijua vita ni hii ambayo iko mbele yangu. Kuna watu kama vile ndugu yangu aliyetangulia alisema, kuna watu tunaenda kuelekea mwezi msimu ambao ni wa sherehe, msimu ambao ni wa safari nyingi. Siku hizo zikifika, kwao kuna maajali, kwao kuna maziko, kwao kuna magonjwa, hawafurahi. Na watu wanaendelea tu, wenye kuzika wanakuja wanasema ni Mungu amepeana, ni Mungu amechukua. Pepo. Si Mungu amechukua, nimekataa. Na ukiangalia Biblia hata itakwambia hivyo, si Mungu amechukua. Kuna mahali lazima usimame, upigane na upinge na ukatae, mimi siendi. Tumesoma mstari 118 verse 17. Mimi sitakufa bali nitaishi ili nitangaze mauzia matendo ya Bwana. Ukatae. Alikuwa anaitwa nani? Hezekia alikataa. Akaambia Mungu usifi. Mimi nakataa. Nikikufa Mungu, mimi ndio nilikuwa nasaidia hawa watu wasikufe, nilikuwa nawapea chakula, nilikuwa nawapea kila kitu, nilikuwa nawahifadhi na walinda wasingiliwe na maadui. Sasa nikienda ni nani atawalisha Mungu? Mungu akasikia. Lakini ikiwa huna kazi katika nyumba ya Bwana, ikiwa una kazi unatenda katika mwili wa Kristo, basi kitu kiingie, hutakuwa na jambo ya kusimama nalo kuambia Mungu mimi siendi. Lakini ikiwa kuna jambo kama Tabitha atasema mimi siendi. Na watu wakaita Petro, akakuja akaamsha nani?
Dorcas au Tabitha, akamwambia amka Tabitha, watu wanahitaji mafurana yako, watu wanahitaji manguo ulikuwa unatengeneza. Na watu wajane walikuwa wengi wamekusanyika. Watu ukiwa na shida na unawasaidia, watasimama na waseme huyu haendi, huyu haendi, kwa sababu akienda utasaidiwa na nani? Piga Yesu makofi. Utasaidiwa na nani? Wewe ni nani unasaidia? Wewe ni nini unafanya katika nyumba ya Bwana? Bwana Mungu atusaidie wapendwa. Hatuendi, hatukufi. Hizo malaana za mababu na mababu lazima ziondoke. Ninakusihi, enenda utafute dhabihu, enenda utafute dhabihu na ukuje katika madhabahu hii ukiwa na kitu inaitwa with knowledge, ukiwa na hekima. Ni nini unapingana nacho? Ni nini unapigana nacho? Ukuje na dhabihu katika madhabahu yako. Tulisema wiki iliyopita, kaa katika madhabahu yako, upeleke dhabihu, waambie Bwana, mimi leo nimekuja. Kama Hana akakaa miaka 19 akasema, haya, mimi sitakaa tasa tena, naona watoto nimewaona tu wakizaliwa na sasa wananyonyesha. Mtu wa miaka 19 si mtoto tena. Hata serikali imesema hivyo, ana kitambulisho, wameoleka, wako na mtoto au watoto. Lakini Hana alikuwa mtasa tu, akasema hapana, nimekataa. Akachukua dhabihu akaenda Shilo. Dhabihu yake ilikuwa nini? Aliambia Mungu, nisikie Mungu wa Israeli, mimi nikitunga mimba nikipate mtoto, sitaki mtoto tu, nataka mtoto mwanaume, kwa sababu nimegundua katika hii madhabahu hakuna mtumishi, hakuna nabii. Ukinipatia ule mtoto nimnyonyeshe, alafu nitamleta katika hiyo madhabahu. Mungu akasikia, Mungu akasikia. Ukiendea Mungu na yeye atakukujia, wakati wako atakuja. Haleluya! Mungu wa Israeli akasikia, akasikia, akasikia Mungu wa Israeli, na ndiposa Hana akatoka akaenda nyumbani, akakutana na mumewe na mtoto akapatikana. Piga Yesu makofi. Hata wewe umesumbuka miaka nenda miaka rudi, unajaribu biashara hii, unajaribu ndoa imeshindikana, unajaribu magonjwa imekuja, lakini leo amua, amua, amua. Waambie Mungu wa Israeli, nimeamua sitakaa hivyo tena. Leo nataka mwamko mpya, nataka kuendelea sasa. Ndiposa nimekuja katika madhabahu hii ya Shilo, nimekuja katika madhabahu hii na Mungu nitakuishia. Mungu atasikia. Hivyo ndivyo tunaua laana ya mchanga. Lazima ukatoe dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shaka yata kama yata. Tusimame. Oh Bwana, tunakushukuru. Tunawalika wote ambao wanatusikia katika Sunday service Wednesdays, tuko na wakati wa neema kuanzia saa 6 mpaka saa 8, na ni vizuri ukuje. Mungu akubariki. Leo nataka nikaombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Mfalme kwa sababu ya wote ambao wamesikia ujumbe huu. Mungu, walio online na walio kanisani leo, kawabarikishe ufunuo huu ukaingie ndani yao, ukawasaidia wakapigana hii vita, kwa sababu ni vita. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Baba nakuamini. Pigia Yesu makofi.